Waibrania sura ile ya 5 na mstari wa 7.
Hebrews chapter 5, verse Jesus Christ, in the days of his flesh, he gave unto God the prayers, the supplication, and prayer, and weeping, because he knew that it is only him who can save him from death.
So, katika siku za mwili wake alimtolea Mungu maombi, dua na sala na machozi mengi, kwa sababu alijua ni yeye awezaye kumwokoa na mauti. Na Biblia inasema akasikilizwa kwa vile alivyokuwa mcha Mungu.
And the Bible says he was heard for how he was devoted.
Akasikilizwa kwa vile alivyokuwa mcha Mungu.
And he was heard because he was devoted to God.
Yesu alipokuwa juu ya uso wa nchi
So when Jesus was upon the face of the world, when he was a human being just like me and you, the Bible says
akiwa mwanadamu kama mimi na wewe, Biblia inasema alimtolea yeye awezaye kumwokoa maombi na dua na sala na machozi mengi.
that he gave unto him who was able to save the prayers and the supplications and all the prayers and the cries.
Why?
Kwa nini?
Kwa sababu alijua he is his source, kwamba pasipo Baba hawezi neno lolote, pasipo Mungu hawezi neno lolote.
Because he knew kwamba yeye ni chanzo chake. That without Father, he cannot do any word. Without God, he cannot do anything.
The reason why we don't pray ni kwa sababu tumejiaminisha kwamba kuna mambo tunaweza kuyafix wenyewe, kuna mambo ninaweza nikashughulika nayo mwenyewe, na kwa sababu hiyo I don't need to pray.
Sababu kwa nini hatuombi? It is because we have trusted ourselves that there are some things we can fix them on our own. There are some things which I can just deal with them on my own. And because of that, sihitaji kuomba.
Kama nilitangulia kusema kwamba waga tunafika mahali pa kuhitaji msaada,
I came and said that we get to the place where we need help.
kwamba kwa sababu siwezi kufanya kitu fulani, then I'm going to ask you for help.
That maybe because I cannot do this, hivyo nitakwenda kuomba msaada.
Lakini kile kilicho ndani ya uwezo wangu kukifanya katika hali ya kawaida, hatumwambii mtu nisaidie.
But what is in my ability to do in a normal way, we don't ask people to help us.
Kama naweza kuvaa viatu mwenyewe, nitaenda nitavaa viatu mwenyewe.
Because I can be able to put on the shoes, I can go and put on the shoes.
Lakini kwa sisi wa mama, wakati tuko wajawazito, umefika miezi 7 ile 8,
But for us women, some other times when we're pregnant, so you're like around 7 or 8 months,
alafu huwezi kuona hata miguu yako,
it's like you cannot even see your legs, then you're asking for a help.
unaomba msaada. Can somebody help me with my shoes please?
Je, mtu anaweza akanisaidia kunivalisha kiatu tafadhali?
Wababa wangapi hapo umewahi kumvalisha mke wako kiatu?
So how many fathers have you already put on the shoes to your wife?
Weka mkono juu.
Put up your hand.
Weka mkono juu.
Put up your hand.
Nyie wengine mlipitaje wenzetu bila kuwasaidia wake zenu?
So how about the others? How did you pass there without helping your wives?
Hallelujah.
Hallelujah.
Yaani kuna moment fulani, yaani mama huwezi kufika kule chini, unaomba msaada.
You see, kuna majira wakati fulani. So mama, you cannot just get there down. So you're asking for the help.
Baba tafadhali help me with my shoe.
Daddy, can you please nisaidie kiatu changu?
Hallelujah. Na wewe kama ni baba mzuri, usisubiri mama akuombe msaada.
Hallelujah. And if you like, you're good father, you don't have to wait for mama to ask for help.
Soma dalili za nyakati.
Just try to read the seasons and times and say, Mama, just stay there in the chair.
Alafu unamwambia tu mama tulia, kaa kwenye kiti. Alafu unamsaidia kiatu chake.
Then you help her with the shoes.
Hallelujah.
Hallelujah.
Yesu alijua he won't be able to do it.
So Jesus knew kwamba asingeweza kufanya.
Asingeweza kufanya huduma pasipo kwenda mbele za baba yake, pasipo kwenda mlimani kuomba, pasipo kuwa na faragha na Mungu.
So he wouldn't be able to do the ministry without going to his Father, without going to the mountains and pray, without having a secret place with the Lord.
Muulize jirani yako, if Jesus prayed, sema tu kizungu, if Jesus prayed,
Ask your neighbor. Kama Yesu aliomba, just tell your neighbor in English, if Jesus prayed, unafikiri wewe ni nani?
who do you think you are? Hallelujah.
Hallelujah.
Who do you think you are?
Unafikiri wewe ni nani?
Kama Yesu alikesha milimani, kama Yesu alifunga na kuomba,
If Jesus went there the whole night in the mountains, if Jesus fasted and prayed,
yamkini hata mwezi huu tumetangaza kufunga na kuomba,
maybe even in this month we have declared the fasting and pray, but you don't fast.
mwenzetu hufungi. Labda wengine wana excuse kwa sababu labda wana sababu ya kiafya, lakini mwingine hufungi kwa sababu unadhani utaumia sana na njaa, kwa sababu unadhani uhitaji kufunga, yani uhitaji kugo deep,
Maybe others, they have the excuse, maybe some reasons of the health, but others, they don't fast because you think maybe you're just going to be tormented with hunger, because you think you don't have to fast, you don't have to go deep,
kwa sababu unadhani you can fix it by yourself.
because unafikiri unaweza ukafanya mwenyewe.
Lakini nataka nikwambie, nataka nikushauri, usisubiri kibano, kwa sababu kuna wakati wa kibano hata chakula kizuri kitawekwa mbele yako, hutaweza kula.
But I want to tell you, I want to advise you that you don't have to wait for the court, because the time has come for you going to be courted. Even a good food is going to be placed in front of you and you can fail to eat.
Hata utatengeneza mtori mzuri, hautakuwa na ladha, hautapita kinywani mwako.
They are going to make such a wonderful story. It's going to be tasteless to you. It's not going to pass in your mouth.
Napenda nikushauri leo,
I would like to advise you today, Nenda chini katika magoti yako.
Go down on your knees. Go down on your knees.
Piga magoti yako.
Hallelujah.
Hallelujah.
Vua taji zako.
Put down your crown.
Kwa nini hatuombi?
Why we don't pray?
Because we are so proud.
Kwa sababu tuna fahari sana.
Yaani kuna mtu fulani hapa tukifanya sensa hajawahi kupiga magoti kuomba.
You know somebody here. So if you conduct a census, you have never knelt down.
Yaani hata akiomba rabo shakada basekete na yani tu yeye.
Even when you pray, it's like you're walking, you're speaking tongues.
Maombi ya kutembea sio dhambi,
It's those prayers of walking are not sin.
wala ya kukaa chini kwenye kiti sio dhambi.
Or for you sit down on the chair is not a sin.
Na kuna yale mengine ya kuombaga umeshavuta na shuka
And there are others you're praying while you're on your bed.
sio dhambi.
It's not also sin.
Lakini nataka nikwambie, if you are serious about prayer, you go down on your knees.
But I want to tell you, kama upo na una umakini na maombi, nenda katika magoti yako.
Unapiga magoti, unalala chini mbele za Bwana.
You kneel down. You sleep down before the Lord.
You cast down your crowns before God.
Unatupa zile you humble the positions that you have.
Unanyenyekea vyeo vyako. Wewe sijui ni mkurugenzi, wewe sijui ni askofu, wewe sijui ni CEO.
Maybe you're a director or you're a bishop. Oh, wewe ni mkurugenzi.
You cast down your crowns.
Unatupa zile taji zako.
Unamwambia Mungu nakuhitaji wewe peke yako.
And you say, Lord, I need you only.
Hallelujah.
Hallelujah.